Mara. Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo. Tumefanya kama ulivyotuambia. Ila mumeo anahitajika polisi.
Okay. Sawa, yupo ndani. Mkishakamilisha kila kitu, Aisha utaendelea na shughuli zako, sawa?
Sawa.
Mimi naomba niwaache. Kuna sehemu na haya.
Lakini shangazi, kwa nini hivi vitu tunavifanya vinakuwa vikubwa? Yani mambo yanakuwa makubwa namna hiyo, yani mpaka tuko tayari sasa kuvipeleka vitu serikalini jamani. Yani ule ubinadamu wote jinsi tulivyoishi kwa mapenzi, sasa hii ndo tulipo hapa. Yani hili swala dogo sana leo mpaka tulipeleke kweli kwenye vyombo vya sheria, sijui tuende serikalini huko. Si kwa nini tunafanya hivyo lakini? Kwa nini?
Jana mkeo anaongea ulinyamaza kimya. Utafikiri yeye ndo mume na wewe ndo mke. Suluhisho limetoka. Unataka kulivuruga eh? Baba, usinikele.
Mimi najua mke wangu anafanya kunikomoa tu, yani sio kwamba amemaanisha. Mke wangu mimi ana mapenzi makubwa na mimi, ananikomoa tu sasa hivi yani. Najua hilo.
Sawa, lete suluhisho lako.
Unajua shangazi, sisi ni binadamu na binadamu mara nyingi huwa tunakosea. Yaani binadamu kukosea ni sehemu ya maisha yetu. Hivi vitu tulikuwa tukae wenyewe hivi kama hivi tulivyokaa, tukae tuvimalize tu hivi kinyumbani kiutaratibu kabisa mzuri, wala tusifike huko. Mbona hivyo vinawezekana shangazi yangu eh?
Haya, nipe 1,200,000 nimpangie chumba. Umnunulie fenicha zote za ndani unazozijua wewe, na unipe 500,000 za kuanzia maisha. Haya, nipe sasa hivi.
Sasa hiyo si kama unaamua kunikomoa sasa eh? Sasa huko tunasaidiana huku kukomoana.
Yalikuwa maelewano tu. Sasa hivi ndo naenda kufungua kesi.
Shangazi. Sawa, acha na mimi nijiandae tuende wote.